Cha kwanza cha kufanya ili umpate huyu jini mcha Mungu wa kumuoa na uwe naye kimahusiano, akupe kile unachokitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja tena kumtembelea hapa mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambao mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Cha kuwasihi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika tutajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu nasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Alhamdulillah tena tupo salama na tunamshukuru Allah pia mambo yanaenda vizuri, lakini pia tumekutana tena.
Okay. Ni wakati mwingine tena ikiwa bado watazamaji wetu wanatamani kujua zaidi madarasa tofauti tofauti kutoka kwako. Naomba tuambie katika siku ya leo umetuandalia nini? Karibu sana.
Asante. Mimi kwanza nawapenda sana watazamaji wetu wa Sir Bin Laden TV, nawapenda sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao kila leo tunaendelea tunawaelekeza vitu, lakini pia tunapata kujuana. Sawa sawa. Hilo ndio lengo bora. Lakini pia chengine tunaendeleza upendo baina yetu. Hivyo napenda niwakumbushe sana kwa mimi situmii TikTok na mimi sina TikTok kwa sababu kila siku napenda kuzungumzia, wengi wananipigia simu kuhusiana na swala hilo. Mimi nilitoa mbinu moja nzuri sana, alhamdulillah, yani njia nzuri sana. Yeyote yule ambaye atakayehisi au atakayehitaji tiba kwa mtu yeyote ambaye anajifanya yeye ndo mimi, mwambie naomba unipigie video call. Hii ni mbinu nzuri sana. Nzuri kwa sababu kama kweli unataka tiba ni sawa, tiba ni kila mmoja atakiwa atibiwe. Tiba ni wito. Kama kweli unataka kuwa mtabibu basi hakikisha unayo elimu. Yaani mfano mimi nimepata tabu maisha mengi sana. Mimi si miongoni mwa watu ambao walifurahia sana zamani na nini kuenjoy maisha na nini, nilikuwa napambania kuhusu elimu ya tiba. Kwa hiyo baada ya kujua kila mmoja nikiposti kitu changu YouTube hapa anatamani yeye akichukua keke kwake alafu yeye ajifanye ndio mimi. Kwa hiyo hii ni mbaya. Wataendelea kudhulumiana, itakuwa ni shida. Sasa lakini cha pili, leo nimeandaa elimu moja hivi, elimu ya kuita kiumbe kwa njia rahisi sana.
Okay.
Watu wengi wanakujaga nyumbani wananiambia, Sheikh, hivi hakuna njia nyepesi ya kuita jini atupe mali? Nikamwambia mimi siku moja nitakuelekezeni kitu kizuri ambacho kama mtakitumia vizuri mtafanikishwa nacho. Kwanza tukizungumzia jini tunazungumzia kitu ambacho kimeumbwa na moto. Sasa ukiona mfano duniani kuna mshumaa mwekundu, mshumaa wote mwekundu hapa ulimwenguni unawakilisha medi material ya jini. Jini ameumbwa na moto. Kwa hiyo asili ya nyekundu ni moto. Na watu wengi wanatumia mishumaa mekundu kwa ajili ya kuhudhurisha viumbe. Sawa sawa. Lakini ukimwona mtu anatumia mshumaa wote mweusi, huo ni uchawi mweusi. Lakini pamoja na kuwa uchawi mweusi, huo unatumika pia na mizimu. Yaani anahudhurisha mizimu pamoja na uchawi mweusi. Mfano, angalia katika sisi binadamu wengi tuna asili ya kwetu babu na bibi. Asili ya chochote cha kale ni cheusi. Sawa sawa.
Okay.
Ndio maana unakuta hata wale machief wakina nani na nani wakitaka kufanya jambo lao lolote waga wana kaniki nyeusi. Lengo la kaniki nyeusi kuipa nguvu mizimu yake. Sawa sawa. Unaweza kuona mtu ana mshumaa wa pinki. Pinki inatumika kwenye mapenzi. Inatumika kulikoza, yani kulikoza, yani kulikolezesha penzi. Inakuwa lina nawili, lakini pia linafanya penzi linakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kila mmoja anakifurahia, ndo maana ya mishumaa. Sawa sawa. Lakini hiyo ni elimu ambayo nakupa. Mtu ukisikia mtu anakwambia ni jini, jini sio kitu ambacho sisi tunaweza tukakiona kwa kawaida, lakini pia ni elimu ambayo inahudhurisha kitu kisichokuwa cha kibinadamu. Ni elimu ambayo ni utaalamu maalum utakaofanya, yani kitu ambacho wewe lazima uwe na elimu nacho. Huwezi ukaita kiumbe yoyote kama huna elimu nacho. Lakini yoyote yule ambaye atakayetaka kufanya chochote kile na kiumbe yoyote duniani, anabidi ajue madhara, ajue na raha na karaha iko kitu. Sawa sawa. Hii elimu nitaelekeza leo, utapata jini mcha Mungu, lakini ni wa kike, sio wa kiume.
Okay.
Sawa sawa. Anaweza akakwambia umuoe, anaweza akakwambia chochote, lakini moja kati ya madhara ya kuolewa au kuoa jini, jini ana uwezo wa kujua wewe cha kwako wewe ambacho kipo. Yaani mfano wewe umetoka hapa umeenda kwa mchepuko wa kibinadamu, jini anajua. Usimwadisia, umwadisia, kile anajua.
Okay.
Moja kati ya madhara ya kuoa kiumbe wa jini. Sawa sawa. Lakini cha pili, jini ana wivu kuliko sisi tunavyo, yaani jini ana wivu kuliko sisi binadamu. Binadamu wivu wake unaoona duniani, binadamu, mwanamke wa kibinadamu wivu wake ni 1% ya jini. Umeelewa? Yaani kwamba 99% yeye wivu wake. Akichukia ulama, yaani kwamba Miongoni pia sala zake kuoa kiumbe, unaweza ukatoka hapo ukaenda kwa jini unaenda ukaenda kwa mpenzi wako wa kibinadamu, anaweza akawa na hasira tu, wewe hiyo dhakari yako usisimame, haifanyi kazi yoyote. Kwa mtaenda huko mtapiga story mtarudi.
Okay.
Lakini pia miongoni mwa hiyo anao uwezo wa kukufanya wewe usiwe na hisia ya mwanamke mwingine zaidi ya kwake, kwa sababu si ana wivu, na yeye anakuwa na wivu kwa sababu anao uwezo wa kukupa kila unachokitaka. Hao ni miongoni mwa kidogo tu nimekudosea madhara ya kuoa kiumbe. Lakini miongoni mwa faida mwalimu, watu wengi wanapenda siku hizi, watu wanapenda raha, wanapenda kuteleza. Yaani wanapenda kuteleza na maana kwamba hapendi tabu, yaani mtu hataki atafute zege sio afanyeje, hataki hizo habari. Mtu anataka tu yeye afanye njia rahisi apate pesa. Kila mmoja anapenda. Kila mmoja anapenda. Kwa hiyo ni sawa, ni raha, lakini pia karaha yake ni hiyo. Lakini pia huyu kiumbe yeye ni mcha Mungu. Sawa sawa, kwa nini nakwambia ni mcha Mungu? Kuna baadhi ya watu wengi mashekh, kuna baadhi ya watu wengi ambao wana elimu ya viumbe. Walikuwa wanaweza kukaa leo hii ukamkuta shehe ana elimu ya viumbe lakini ana hofu kabisa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia ana aibu, unaelewa? Hizo ni dalili ya mtu ambaye alishawahi kuita kiumbe, alikosea masharti yake, sawa sawa, akamharibu akili. Ukiwa na mchezo wa kuita kila kiumbe, unakuwa na tabia pia ya kuwa na haya hauna. Ulamaa ukikosa haya wewe ni miongoni mwa watu hatari. Unaweza kumtongoza hata mtu, unaweza kumkutana na mama mzee kabisa, mzee ana miaka hata 65. Kwa vile wewe ulishai kuita viumbe unakuwa aibu hauna, unamtongoza. Unaelewa vizuri? Tena unamtongoza bila tawasi.
Okay.
Sawa sawa. Lakini miongoni mwa faida zake hawa viumbe watakufanya wewe pesa ni iwe kitu cha kawaida tu kwako, unaelewa? Tena hamna njia nyepesi ambayo nataka nielekeze kama njia hii hapa. Kuna njia nyingi ngumu. Kuna njia mbili lakini mimi nitaelekeza moja leo. Kuna nyingine ni nyepesi sana hiyo. Nyepesi sana hiyo. Lakini hiyo nitakuja kuelekeza siku nyingine. Hiyo ni nyepesi sana. Unaelewa nikisema nyepesi? Yaani wewe ni kuwa na ubani tu na mswala ule basi. Kuna namna ukifanya unazungusha duara hivi. Siku moja nitakuja nitaelekeza. Lakini leo njia gani tunafanya sasa ili tufanikishe? Cha kwanza cha kufanya ili umpate ujini mcha Mungu wa kumuoa na uwe naye kimahusiano, akupe kile unachokitaka. Njia ya kwanza unatakiwa ufunge siku tatu.
Okay.
Siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Umeelewa vizuri?
Okay.
Umeelewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Ina maana ili umpate, yani uingie naye makubaliano ya ndoa, umuoe, akuridhie, unatakiwa ufunge siku atuli chochote chenye roho hizo siku tatu.
Tatu.
Lakini maziwa pia hatunywi. Mtu mwingine ukimwambia atuli vitu vyenye roho, atahisi dagaa tu, nyama tu, na atahisi ni vitu sampuli hiyo. Lakini pia maziwa ni kitu ambacho kinatoka, asili yake ni roho. Katika zile siku tatu.
Kula sana michicha hizo siku.
Sheikh, unataka utajiri? Wazee walikuwa wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Watu wengi wanaita viumbe wanaenjoy, lakini wana siri ambazo wewe wakikupa wanaweza wakasema hii ni hatari. Sasa uzuri wa kiumbe mcha Mungu, masharti yake cha kwanza usinywe pombe. Ndio sharti la kwanza. Usinywe pombe, usimwaswe Allah. Cha pili wewe unatoa sadaka. Hayo ndo masharti yake.
Okay.
Sasa wewe mfano ukiwa ni mtu wa kunywa pombe, ukunywa bangi, ukivuta bangi na nini na nini au mwezi. Sasa huyu kiumbe baada ya kufunga Jumatatu, Jumanne na Jumatano, unafunga ule vitu vyenye roho. Sawa sawa. Unaanza kusoma hiyo kipindi hiko katika kila swala ya faradhi unakuwa unasoma Ayatul Kursi kawaida mara 75.
Kwa hiyo hebu ngoja tuiweke sawa. Kuna hizi siku tatu katika kila swala unasoma, unachagua swala moja au katika zile swala zote tano unasoma mara hii 75 katika siku moja.
Sawa, nzuri, swali zuri. Angalia. Siku tatu. Katika siku tatu zile kila baada ya swala ya faradhi unaisema Ayatul Kursi mara 75.
Kikawaida sasa bila kuangalia nyuma, okay.
Kawaida tu. Kawaida. Unakuwa unasoma. Kipindi hiko unakuwa unajizuia na mambo mabaya. Umtukani mtu, unatoa sadaka, unaongea maneno salama. Sasa tumekaa siku tatu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunasoma hiyo Ayatul Kursi, si ndio? Alhamisi, yaani kama tunafanya vote tutakaofanya, lakini Alhamisi ndo tunakaa sasa kitako. Hiyo siku ya Alhamisi utavaa kanzu nyeupe sasa. Utaingia katika chumba chako ambacho umekiandaa vizuri na nini na nini. Unaelewa mwalimu? Umevaa kanzu nyeupe. Baada ya kuvaa kanzu nyeupe unakaa kitako katika mswala. Baada ya kukaa katika mswala vizuri pale, unachukua udi wa jasmine. Na huo udi ndo anatumia maviumbe wengi wa cha Mungu wanapenda udi wa jasmine. Ndio maana hata mtu sasa hivi hapa akiwasha udi wa jasmine, huo ukipita unasikia raha. Sasa kwa hiyo tumeshakaa kitako. Baada ya kukaa kitako pale Tunachukua udi wa jasmine tunauwasha katika kila pembe ya kile chumba ambacho tumekaa, sawa sawa. Lakini pia tutachukua mishumaa meupe saba. Mishumaa meupe saba tutaipangilia pale. Tutaichora kama duara letu. Unatulia. Baada ya kutulia pale sasa unaanza kuisoma Ayatul Kursi, ile aya ya kwanza iwe ya mwisho, ya mwisho ya kwanza mara 75. Lakini unaweza kufika mara 41 kiumbe akahudhuria pale.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Na akifika maana akishafika hapo hutaki kuendelea tena sasa.
Akishafika sasa, so anasema mgeni akishafika Sheikh ndio tayari.
Mm.
Yani tayari hapo hamna tena kwenda mnazungumza.
Okay.
Anasema wewe ni miongoni mwa kiumbe mzuri, yani ni kiumbe mcha Mungu, mpole, hana mambo mengi na haongei vitu vingi.
Mm.
Na kupeni siri leo, akishahudhuria, baada ya kuhudhuria pale yule kiumbe, cha kwanza atakutolea salamu kwa utulivu.
Mm.
Sawa sawa.
Okay.
Atakwambia unataka nini? Wewe unaweza kumwambia mimi nataka kadha, lakini pia nataka 1 2 3. Atakwambia sawa. Pia atakwambia tena, atakupa pete.
Mm.
Pete ni ya dhahabu. Shei sio story.
Mm.
Hii ni kitu cha uhalisia. Hata tukitoka hapa, yoyote yule ambaye anataka nimfanyie mimi mwenyewe vitokee vinatokea. Tena bahati nzuri mimi siwezi kukaa siku tatu.
Okay.
Mimi sikai huo muda. Ni mwingi.
Mm.
Mimi nina njia nyingine ambayo napita rahisi. Kwa hiyo baada ya kuhudhuria kile kiumbe kishafika pale, mtazungumza. Atakwambia namna ya kumuita, lakini pia atakupa pete. Huyu kiumbe atakuwa anahudhuria unavyotaka yeye. Mfano akitokea bahati nzuri akaja kaumu ya Maimuna, atakuwa anakuja Alhamis, atakuja Ijumaa, Jumamosi.
Mm. Okay.
Na kuna kiumbe kimoja kwa wiki kinakuja mara hii au kioni tena.
Mm.
Lakini baada ya kuja atakupa hiyo pete ya dhahabu. Baada ya kukupa pete ya dhahabu, kazi ya hiyo pete ukitaka kumuita utakuwa na namna atakwambia, utanuia atakuja. Ukitaka kufanya chochote atakupa. Lakini pia hiyo pete ina maana mbili.
Mm.
Kipindi hiko wewe baada ya kuwa naye utamwambia mimi nimekuita nataka nifunge ndoa na wewe.
Okay.
Sababu atakuuliza umeniitia nini? Unataka nini? Atakwambia mimi, wewe utamwambia nimekuita nataka nifunge ndoa na wewe.
Mm.
Atakwambia mimi nakubali ufunge ndoa na mimi, lakini utaweza masharti yangu? Atakwambia masharti, cha kwanza ataka uwe mcha Mungu, cha pili usinywe pombe, cha tatu usiwe mtu ambaye unaongea maneno mabaya.
Mm.
Sawa sawa. Lakini cha nne anataka usiwe mzinifu. Yaani kwa maana kwamba nilikuelezea mwanzo.
Mm.
Kwa nini nataka usiwe mzinifu? Kwa sababu wao ni watu ambao, hao ni viumbe ambao wameumbwa na wivu. Ana wivu.
Mm.
Kwa hiyo yeye anataka uwe unampenda yeye tu, usimpende mwingine.
Mtu mwingine. Mm.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Na ikitokea, kwa sababu kuna miongoni mwa vitu zamani, kuna miongoni mwa rafiki yangu yeye alishawahi kuita kiumbe jini, sasa, lakini pia baada ya kuita kile kiumbe akawa na mwanamke mzuri wa kibinadamu. Kiumbe ni mzuri sana, lakini yeye pia alikuwa anampenda mwanamke ambaye ameanza wote la ole nini la sala saba mpaka anafika na nini. Yule kiumbe akawa anajua, akamwambia Fide, wewe una mapenzi ya binadamu na umenipenda mimi.
Mm.
Yule rafiki yangu akasema mimi sina mapenzi binadamu. Kwa sababu baada ya kuishi naye yule jini wamezoeana sasa. Akawa anambishia. Akamwambia unaye mpenzi wewe wa kibinadamu? Akamwambia mimi sina mpenzi wa kibinadamu. Akamwambia basi haina shida. Usiku alipokuwa amekaa hivi, usiku alipokuwa amekaa akasikia songi linaimbwa kwenye pembeni ya nyumba kama vile songi la kizile za Kihindi taratibu.
Mm.
Ndio yeye waga akiwa anakuja yule, anakuja kwa hiyo sampuli.
Mm.
Anakwambia ni miongoni mwa wanawake wazuri sana sana, wana nywele laini sana, lakini wana hasira sana na wivu. Kwa kipindi anakuja hivi, akamwambia nilikwambia una mpenzi binadamu, unabisha? Akamwambia mimi sina mpenzi binadamu. Akamwambia sawa, kesho kuna habari utaisikia, ukiamka tu kuna habari utaisikia. Alafu utakuja kuniambia una mpenzi kweli wa kibinadamu au hauna. Unajua alichofanya?
Mm.
Yule mwanamke wa kibinadamu alikuwa na bibi yake mkongwe.
Mm.
Yeye pia ni mtaalamu wa tiba. Sasa yule bibi alipojua yule rafiki yangu anatembea na kiumbe, ana jini, akamwambia tunaweza tukamzuia asione kama yeye una jini, unampenda binadamu.
Mm. Mm.
Kumbe yule jini alikuwa tayari kashatatua mitego yote ambayo bibi ametega. Akamwambia nenda kesho asubuhi kuna habari utaisikia. Ukiamka tutasikia habari. Kumbe yule jini alienda kumuua bibi wa yule, yani bibi wa yule mchumba wa jamaa.
Mm.
Kwa hiyo ndo akawa na tabia yake. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye mkaidi tu anakuwa anafanya hizo sampuli. Kwa hiyo hii ni njia nzuri kama utakuwa sio mlevi ulama, lakini pia ni njia nzuri kama utakuwa miongoni mwa watu bora. Unajua kuna watu wengi wanajua vitu vya hatari, lakini mimi nimependa kukumegeni kidogo sana ili mjifundishe.
Mm.
Sasa kule ujinini kule kuna baadhi ya majini wao Wanaweza kukupa chochote. Kuna mwingine sisi katika elimu ya viumbe ipo sehemu pia unao uwezo wa kuchagua kiumbe unayemtaka wewe ambao wewe umuite.
Okay.
Kwa jamaa mmoja siku moja anasema mimi nina shida na dhiki. Mimi cha kwanza nikimpata jini, cha kwanza ni muoe, lakini cha pili nitambusu sana kwa sababu atakuwa ananiokoa. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Anasema mimi siogopi chochote kwenye viumbe. Nikamwambia Sheikh, na mimi siogopi kitu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo anakuambia mimi sitaki mwanamke aje jini sijui mcha Mungu, hapana. Mimi nataka jini shekhe kama nilivyo mimi hapa.
Okay.
Yaani tunavuta wote, yani hivyo. Kwa hiyo sasa tusiwe hivyo. Tuwe yani hivyo, kama tunataka elimu tuipate kwa upana, ni hii nzuri sana. Na nimekumegeni kidogo, kuna njia nyingine nitakuja kuimega hiyo. Sio siku tatu ulama, ni siku moja na ni mchana, inatoa majibu ya hapo kwa hapo.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi hiki hapa, lakini mwisho wa kipindi hiki hapa ndio mwanzo wa madarasa mengine. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, lakini pia wakumbushe ndugu jamaa na marafiki kwamba Sir Bin Laden TV ndio sehemu ambayo mnaweza mkapata vitu vizuri na vingi vya namna hii hapa. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni CCB Graphics. See you until next time.